Kuna kitu nataka uelewe vizuri.
Why meet? Mimi nakuonanga tu. For the first time nimekuona uso kwa uso.
Aha. Eh.
Eh.
Yeah.
Nakaa vile tu nakuanga social media ama nimebadilika?
Yeah.
Uko the same, uko the same.
Eh.
Eh.
Yeah.
Na mimi nakaaje?
Aka the same.
Papa is
The same.
Hujabadilika.
coming.
Eh.
Yeah.
Story ya Tash na Kanyare. Kuna kitu nataka uelewe, the legal custody ya hawa watoto Sky na Danny. Kwa sababu tell me why Kanyare ako na all, yani Kanyare ako na pesa na ako na uwezo ya kusue, ya kwenda kustaki Tash, lakini hajamstaki. Haya, Tash na yeye ako na all legal right, ana claim yeye ako na right ya kukaa na hawa watoto. Na kwa nini haezi kaa na hawa watoto na amewalea for more than 10 years? Does Tash has legal right ya ku have a custody ya nini ya hawa watoto wa Sky na Danny? Kwa sababu mi nashindwa, unajua Tash alifanya makosa kwa sababu the moment Tash alioa Betty Bayo, Sky Victor akiwa na miaka 2.5 na Danny akiwa sijui ndo anazaliwa. Unaona? Hapo ndo Tash kama angekuwa serious na anataka nini kukaa na watoto na angesumbuliwa saa hizi. Ni kitu angefanya, ange make sure that time ameadopt hao watoto wamekuwa watoto wake. Mna get point? Kwa sababu Tash ni ujinga alifanya. Na sasa unaona watu wengi wanamuona aje hayuko serious na hao watoto na hata lea hao watoto. Na Kanyare pia watu wengi kuna watu wanasema, Wewe hapo unasema Kanyare is a nini? Is a good father. Na wewe hapo unasema Kanyare is a bad moral, akona, yani is a bad, Kanyare ana karakta mzuri ya kulea watoto, watakopi karakta mbaya. Unaona? Na kuna huyo hapo anasema bado hawa watoto ni watu wakubwa wanaweza jitegemea ama wakae hivi kama venye koti itaamua iwapee decision ya kuchoose watakaa na nani, waamue wenyewe watakaa na nani. Kwa sababu mbona Tash hakuadopt hawa watoto na take all responsibility? Kwa sababu kama angeadopt hawa watoto wakati alioa Betty Bayo, so kumaanisha ni yeye angekuwa analipa shule, ni yeye angekuwa anafanya kitu. Kwa nini akaachia Kanyare majukumu yote ya kulipanga shule na kulipa chakula na yeye ili hali alikuwa ameoa? Mwajua lazima mfikirie both side. Kwa sababu Kanyare saizi, wacha niwaambie kitu moja, Kanyare mikono yake imekatwa, ana power. Ana power ya kuchukua watoto. Ana power ya kuchukua hawa watoto. Sababu hata tukianza kusema oh, Sky azuiliwe from the internet, oh, Sky atolewe asikuwe ana shoot content, oh, Sky atolewe kwa content, hao watoto mjue kwanza ni wa mtandao. Hao watoto walelewa kwa mtandao.
Woo! Let the game begin, man. Hi guys, welcome back to our channel. I'm Sky and she's Joyce. Oh, she talks so slow like a turtle.
Hao watoto mama yao aliwaacha kama ameonyesha the only thing they can do ni kwa social media. Unaona? So kusema ati Sky atolewe kwa mtandao, that is not hiyo hata si ati itakuwa imechange mtoto anything, kwa sababu saizi asha manipulatiwa mind, ashaharibiwa akili, ashakorogwa, mtoto ashajiona ye ni mtu mzima kwa sababu ya kutake the responsibility zenye angekuwa na guidance pale hivyo, mwenye anamguide angekuwa amefikia hiyo stage yenye amefikia saizi. Juu sasa tukibaki hapa tukisema oh, Tash, wewe hapo unasema Tash should go back to US kwa watoto wake kwa sababu ameachilia watoto wake pale hivyo, watoto wenye wanamhitaji. By the way, unajua Tash mwenyewe hata hajifikiri kwa nini a create kitu kama hiyo yenye anajua hata hii itamuaffect in the future kama Watoto wake wataona picha gani waone ati kuna video zilikuwa zinajaa zinasambaa kila mahali kwa internet, baba yao mzazi, the biological father Tash Hiram Gitau, Alikuwa anafaitia watoto wenye si damu yake, alikuwa anafaitia watoto wenye si wake, na hawa alikuwa amewatupa. Mbona Tash afikiri kitu kama hiyo? Afikiri picha gani ana create kwa watoto wake wa damu? Sababu tunasema arudi US, aache hawa watoto kwa nani? Kwa Kanyare. Kanyare na yeye sometime huwa tunamuona kwamba ni bad moral. Kanyare tunamuonanga ni bad moral. But hata akiwa bad moral, tuna believe hakuna siku fisi inakulanga mtoto yake. Hata akuwe na njaa aje, haezi rarua hivi aone mtoto wake hivi na amkule. Huyo ni fisi.
So Kanyare anajibelieve na anajiamini mwenyewe, hawezi achilia watoto wa nini wahangaike, hawezi achilia watoto waharibike kwa mikono yake kushinda venye Tash anawatumia, because everything is open now. Kila kitu saizi imejulikana. The only thing Tash ana plan ni kutoroka aache hawa watoto. Sasa saizi tulimuona ameenda kwa Karangu Muraya. That is the funny part. Of all the people amekimbilia kwa Karangu Muraya to seek the advice. Mpaka Karangu mwenyewe anasema hapo ati thank you so much for coming, sijui kutafuta nini advice. Advice gani Karangu atapatia Tash? Hebu jiulize ni nini hapo Karangu ataambia Tash kama sikumwambia oh Tash fanya hivi. Wewe uza hizo mali na uende. Ama ambie Tash fanya hivi, enda na hao watoto. That's why wacha nikuambie, unajua Tash ni citizen wa America, na that's why unaona hakuna siku hata moja aliwahi chukua hao watoto kama watoto wake. Wale sasa wanasema oh, tuache Tash, sijui mwacheni Tash is a good father to Sky, anaweza take care of kid. Kama angetaka take care of that kid, angekuwa tayari alishawa adopt, na kwa sababu yeye ni mraia wa United States of America, angekuwa sasa saizi anaweza kaa na kwenda kuishi na hao watoto huko America. But saizi is very hard, wacha niwaambie, ni ngumu sana Tash kuchukua watoto, sababu bila kusainiwa na Kanyare, Betty Bayo alishakufa na hajamuadoptia, na yeye hakuna venye ataadopt hao watoto kwa yeye mwenyewe, na familia ya kina Betty Bayo wenyewe hawawezi msaidia kuadopt hao watoto, na wataki yeye akae na watoto. Mna get that point? So itakuwa very hard saizi Tash kwenda na hao watoto. The only thing Tash anaweza fanya ni kuuza kila kitu ya hao watoto, kufreeze account ya Sky na Danny, kwa sababu saizi amechukua brand zote, pesa zinaingia kwake. Wachana venye Sky hapo kana kuja kusema oh, nobody can take my money. Unaona, hakuna kitu kama hii ina exist. Sababu Sky nani Tash alipewanga nini? Tash alipewanga idea Betty Bayo, mkumbuke kabla Betty Bayo hajakufa. Mama ya Betty Bayo mwenyewe alikuja akaconfess akasema amepea Tash idea Betty Bayo aende ashughulike na kila kitu. Na kila kitu ya kushughulika ni gani? Changing the account ya Betty Bayo zote. Na one of the account ya Betty Bayo mkumbuke ni ya Sky. Sky ana idea kufungua account. Hakuna Sky idea alikuwa nayo ya kufungua account, which means Tash ako na access ya account zote za Betty Bayo. So pesa zote zinaingia, hata kama Betty Bayo alikuwa amefungua account yenye anaona hii account yenyewe ni ya mtoto, pesa yake inaingia, that account ilisha transformiwa na ikakuwa accessed na Tash. Na Tash. So lazima tuangalie side zote, tuweke kila kitu wazi. Tulisema hao watoto ni wa mtandao na ni sisi lazima tusolve mambo yao. So mambo ya Tash kukuja kutuambia oh, acheni kuongelea watoto kwa mtandao, acheni kupostia watoto kwa mtandao, that hiyo tuwezi wacha until tuone the soul of Betty Bayo imerest on peace, imerest in peace. So sababu saizi je rest in peace, huwezi niambia mambo inaendelea kuamuka, mambo inaendelea kukorogana na tuseme ati Betty Bayo ame rest in peace. Hakuna, ni deep down ana cry. Huyo msichana analia akiwa kwa kaburi. Anaona watoto wake venye wanaenda kuteseka in future, wanaenda kuharibiwa, kwa sababu ndoto ya huyu mama ilikuwa ni watoto wake wakuwe successful, watoto wake wasome. Saizi unasikia Sky ameanza kukua mshauri wa ndoa miaka 13, ameanza kuambia watu ukichitiwa achana na mwanaume, usimsamee, enda. Huyu Sky mwenyewe amesema college si mzuri, yeye ataendelea na university, akishamaliza tu hivi mali anasomea, yeye anaoleka at the age of 25 or 21 years.